Hapa Dar es Salaam kutafuta maisha, lakini kadri nilivyozidi kuishi nilikuwa naishi na shangazi yangu ambaye anaitwa Salma.
Sasa mtu alioni, sijui kitu gani anachokifanya. Yaani hata mtu wewe picha wewe pale mipaka mipita unaiona kuanzia hapo. Tena imekaa mpaka unaona kwanza
Sasa kilichozungumzwa siku hiyo mimi
Tumeishi wote hapa kwa muda mrefu kidogo, kwa hiyo nikafanikiwa na mimi kupata kikazi, kazi ya saluni.
sijui chochote, yaani kwa kifupi sijui chochote, sijui chochote.
Mimi ni fundi kinyozi, kwa hiyo nimenyoa kwa muda mrefu kidogo, lakini nikafanikiwa kupata vihela vya kuweza kununua kiwanja.
alichokuwa nakifanya mimi mama baadaye kutoka Gila alikuwa anakifanya unaweza anakuja saa 2 usiku mama yuko peke yake, kama pale anamvizia anajua yule si mtu mzima na mtu mzima juu anaongea naye anamlazimisha vitu ambavyo anaongea kuondoka pale yana vinoti yeye anaongea mwenyewe anaandika anafanya kama vile ushahidi tosha.
Kununua kiwanja ambayo kiwanja kwa sababu sijanunua mimi peke yangu, ila tulichanga na familia kama mimi na ndugu zangu wengineo.
Umeelewa? Ndio alichokuwa anakitumia hicho. Kwa sababu anajua pale mama mimi siishi hapa.
Tukawa tumefanikiwa kujenga nyumba yetu.
Ushahidi sio kama silaha. Ushahidi unatakiwa
Mimi naishi Mwananyamala. Maana mimi nakuja tu mimi siishi hapa.
Tumejenga nyumba yetu kule Majoe, tumefanikiwa kujenga kinyumba chetu.
Mimi naishi Mwananyamala. Kwa hiyo anajua kwa sababu naye hayupo.
Basi ipo siku, ile siku ilipofika tukabidi wenyewe tukiuze tuweze kila mtu kugawana mali yake.
Mimi nimekuja jana, mimi mjomba kanipigia simu, bwana kesho nahitajika saa 4 kuna kesi. Nataka kama nimetoka na shughuli zangu nimekuja.
Basi tumegawana hiyo tulichokuwa tumegawana.
Hata siku hiyo tulipokuwa tunapima pale na jirani yangu mimi nilipewa taarifa.
Basi mimi nilichokifanikisha nikaja kuweza kununua tena eneo jingine la kwangu kama mimi sasa.
Kwa hata pamoja na mimi najua sheria lazima jirani nimpe msaada mimi kumuonesha huku mpaka na nionyeshe tuonesha ushirikiano.
Kuja kununua eneo jingine, nimehangaika kupata eneo, nikaja kupata eneo
Alipotokea tena Ulasa kupima tena.
Ndio hapo ndio maana nikashangaa.
huku sehemu moja inaitwa Pugu Bombani.
Kwa nini siku nikamwambia sheria ya nani ya ardhi, wewe huwezi ukaikajiwa ukapimiwa pasipokuwa na
Umeona? Kupata kieneo nikaja kauziwa kwa kukatiwa kwa milioni 2. Nikakatiwa. Sasa siku na siku na ya kujenga, naambiwa kwamba ili eneo alitokea bwana mmoja anaitwa Ulasa. Ulasa akaniambia kwamba hili eneo ni la kwangu, kwanza hapo umezidi na hapa ni kama umetepeliwa. Umeona? Kwa hiyo kama umetepeliwa hapo unastahili kubomolewa au kubomoa. Basi kwa mimi kama mimi sikuwa na jinsi, kwa sababu mimi nimeuziwa na nimeonyeshwa mipaka mwisho kama unavyoona mipaka hiyo. Kwa hiyo sikuwa na jinsi, nikaona niwatafute kwa hao walioniuzia. Nikawatafuta, watafuta wao, wakalijadili hili, wakaona kwamba huyu aliyofanya hivi sio sahihi. Kwa hiyo wao wakamueleza, lakini yeye akawa hajaelewa. Akaita kikao siku ya Jumamosi kuweza kulizungumzia hili. Na hili jambo ambalo nilikuwa tumeuziwa ni mimi pamoja na Grace ambaye ikiwa kama serikali za mitaa, yeye ndo aliidhinisha hili jambo, hili swala la hichi kiwanja kununuliwa, ikiwa kama yeye ni mtu wa serikali. Kwa hiyo nimeuziwa hii kwa haki na nikakabidhiwa na hati ninazo, lakini ilipokuja kutokea huu mgogoro, Grace huyo huyo naye akadhihirisha kwamba mimi niweze kubomolewa hili jambo. Kwa Ulasa yeye kama Ulasa alishanikiza hili jambo na kuniambia mimi pamoja kumwambia Douglas kwamba hili jambo, hichi kijibanda ulichojenga nastahili kubomoa. Kwa hiyo nikaa mimi hapa sina jinsi, kwa sababu wao ndo wamekubaliana hivyo. Kwa hiyo nikawa sielewi chochote, kwa sababu mimi sielewi sheria. Lakini nilichokuwa nahitaji mimi ni haki yangu tu, kwamba mimi eneo nimenunua na katika eneo hilo hilo nimepata kujenga kibanda kimoja. Kwa hiyo nastahili kulipwa haki yangu, eneo pamoja na nilipokuwa nimejenga, nahitaji kulipwa. Vitu vilivyoathirika, kwanza mimi mwenyewe nimeathirika kwa kuona kwamba naishi kama digidigi, kwa sababu naenda kazini narudi, sina uhuru. Nimezoea kuishi na mke wangu katika hichi kibanda, lakini kama mnavyoona nikabidi familia tu niambie ondokeni, nendeni nyumbani kwanza, kwa sababu mambo kama haya yaliyokuwa yameshatokea, kwa hiyo sina jinsi. Na vitu vilivyokuwa vimeharibika kama unavyoona hivi, ilikuwa kusisitiza kitabu langu pale imebomoka, kochi langu imebomoka, TV yangu kama ipo imevunjika vunjika. Kwa hiyo siwezi kuelewa kwamba ili jambo na mimi nahitaji kuweza kupata haki yangu.
Umemtaja Grace. Grace ni nani na Grace anahusika vipi katika eneo hili?
Grace yeye ikiwa kama ni mtu wa serikali, alikuja hapa kujitambulisha kama mwenyekiti, yani ni mjumbe kumbe ni mjumbe wa serikali tu ya mtaa kule. Lakini yeye alitushirikisha katika kuuza ili eneo ikiwa yeye kama mwenyekiti, lakini kumbe sio mwenyekiti, ni mjumbe tu wa serikali kule.
Ilikuwaje kwaje wewe hivi wakati wanabomoa wewe ulikuwa wapi? Wanabomoa mara ya kwanza hii. Hii nyumba ilibomoka kwa mara ya kwanza, walikuwa wanabomoa kwa mara kwa mara au kwa siku moja?
Wamebomoa mara kwanza ikiwa mimi sipo, na kama yani kwa hali yote wanabomoa mimi sipo hapo, tayari nilishahamishwa kwenda kukaa kwa familia ambao walioniuzia hichi kiwanja. Ndio hivyo.
Alihusika moja kwa moja nani? Mwenyekiti wa serikali ya mitaa au ni mjumbe?
Aliohusika kubomoa hili jambo ni Grace pamoja na Ulasa, kwa sababu wao ndio waliodhihirisha kwamba hili jambo libomolewe.
Baada ya kubomolewa, Grace anazungumzaje ambaye yeye alikuwa amesimama kwa niaba ya mwenyekiti? Anakuambia nini wewe?
Grace yeye anachoniambia kwamba kwa sababu tushapata utaratibu na makubaliano kwa yale tukuandikisha, basi nitalipwa tu, nisiwe na wasiwasi. Lakini wasiwasi kama wasiwasi lazima niwe nao, kwa sababu ninapokuwa nakaa au hapo ninapokaa kwa sasa watu hawanitaki au hawanihitaji kwa hapo ninapoishi. Umeona?
Kuna kikao kilikaa kwenye familia ya mzee ya familia Ndimbo. Kuna kikao kilikalika na kuamua kwamba fedha zako zilipwe. Kikao kilikuwepo hicho?
Ye, kilikuwepo ikiwa kama bibi pamoja na watu wadogo zake, sijajua hapo tulikaa, lakini ni wachache, sio wote, kwamba tulikuwa tumeandika pale saini, lakini tulikuwa kwao, sio serikali ya mtaa. Tulikuwa nyumbani kwa bibi huyo ambaye ndio mwenye ile.
Asumani akasema kwamba kuna vitu ambavyo vilivyopotea, vingine vimeharibika wakati wa kumhamisha, na aliohamisha sio yeye huyu, yani ni vijana ambao yeye huyo mjumbe amewatafuta yeye, na yeye ndio alioenda kubomoa, kwamba atafidia zile gharama. Lakini mwisho wa siku mpaka sasa hivi eneo hawajampa, ile hela ambayo aliyotumia thamani ya kujengea hawajampa, wala vile vitu hawajampa. Mpaka sasa hivi tumeenda mpaka kwa yule mama ambao ndio aliomuuzia familia ya Ndimbo, wanasema kwamba mtambui. Naomba msaada wenu kwa huyu mtoto jamani, mheshimiwa, hata mkuu wa mkoa, rais, tuombeni tusaidie. Mtoto anahangaika, anateseka, ana familia na mke na watoto watatu, ataishi vipi? Mimi mama yake mwenyewe maisha yenyewe sio mazuri, kwamba nitakaa nimsaidie huyu, siwezi kumsaidia mwenyewe, pia na majukumu yangu, na sina mume kwamba labda atanisaidia hichi wala hichi, sina, nahangaika mimi kama vile taweza kuwalea watoto watatu au wajukuu zangu watatu, sitoweza, na yeye mwenyewe sitoweza. Maisha yenyewe ndio kama hivi tena. Jamani, naombeni msaada wenu mheshimiwa, hata mkuu wa mkoa, rais, kama unasikia, tuombeni msaada. Mtoto mwenyewe huyu ni yatima, hana baba hana mama, mimi ndo niliachiwa tokea wadogo, nasaidia mpaka kufikia hatua hii. Mtoto kafanya biashara yake, kajikwamua chochote kitu, kaekaeka, akacheza mchezo, kanunua kiwanja, kajenga chumba chake kimoja. Je, angekuwa jambazi au angekuwa mvuta bangi ingekuwaje? Lakini kafanya hivyo kwa ajili imsaidie yeye na familia yake. Sewi mtoto awe 0 0 0 kabisa, inakuwaje? Tuombeni msaada jamani. Naumia, naumia kwa sababu mimi ndio baba, mimi ndio mama. Nitaishije na hao watoto? Nitaishije na familia yangu? Tuombeni msaada, mkuu wa mkoa, rais, tuomba msaada. Leo watoto wanakuambia kwamba simtambui, lakini kwenye hati alikubali na kila kitu kilikubalika, au kwa sababu alikuwa anataka zile hela. Hela wameshapata, muona kwamba hela zimeisha, kwamba hamna tena msaada wote kwa huyu mtoto. Tuombeni msaada wenu jamani, tuombeni. Mimi sina uwezo kwamba nitamchukua nimsaidie au nimjengee au nifanyaje, sina kitu. Mwenyewe nakaa kwenye nyumba ambayo nimewezeka tu maturubai, na hivyo hivyo nimegangaganga ili mradi nimejenga chumba kimoja, juu nimeweka bati, chini turubai, turubai kama turubai, na niko pia na mwanangu mwingine. Sina msaada wowote kwamba na mume atanisaidia, nitafanyaje, nitafanyaje. Naombeni msaada wenu jamani kuhusu huyu Asumani Mohamed Kawimba. Mimi ni shangazi yake. Baba yake alishakufa ambao ni kakangu mimi, na mama yake alishakufa, nimewalea toka ni wadogo mpaka kufikia umri huu. Naombeni msaada, watoto wake wanahitaji kusoma. Mwana wa kwanza anasoma darasa la 4, wa pili ndio yuko chekechea, wa tatu ni mdogo yule, hata chekechea bado anahitaji kula, anahitaji malezi. Baba ndio kama hivi.